Asante, that is a good son. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Nyonai na moko twĩ hamwe kanisa ya ED. The very most Reverend His Eminence Archbishop Samson Muthuri, Archbishop Frederick Wang'ombe, and Dr. Njuguna, Your Excellency the President and our Deputy President, na viongozi wote ambao mko hapa leo. Mimi ni member wa AIPCA and I'm very proud of 100 years. Your Excellency, mimi ni member wa AIPCA Dandora na niko kwa fellowship ya Waefeso. Na najua pastor wangu Stanley ambaye alikuwa deacon sasa amekuwa pastor, I'm sure is around somewhere. Ako wapi? Ndio huyo. Asante, asante sana. Hii kanisa yetu, Your Excellency, is a strong pillar of our country. The history of Kenya cannot be read without a huge chapter to the Independent Church, AIPCA. So we congratulate you, hongera kwa miaka 100. Sio rahisi. Inaonyesha how serious the church is. Your Excellency, hii kanisa imesimama na wewe. Wakati hata kule Kenol tulikuwa tunatupiwa tear gas, hii kanisa ilikuwa inasimama na wewe. Wakati ulikuwa makamu wa rais na mambo ilikuwa ngumu, walisimama na wewe. Na pia mimi mumesimama na mimi sana. Archbishop Wang'ombe is like my dad. He always would advise me and counsel me. Tangu nitafute kiti ya senator, mulisimama na mimi. Nikatafuta kiti ya governor, mkasimama na mimi. So nidamushokeria ngatho kabisa, asanteni sana. Na kwa sababu ya hiyo kusimama na mimi na kusimama na rais, si lazima gucokia guoko kana tiguo, lazima turudishe mko zile request tumesikia hapo. Bahati, mnajua nilikuwa hapo. Archbishop, you took me round, I saw the space that you were looking for. Your Excellency Rais, ukinipa tu ruhusa nikae na waziri wako wa ardhi, tutatatua haraka sana. Between the county government of Nairobi and the national government, simesema you are one and the government is one. Na pia county ya Nairobi is one with the Church of AIPCA is one. Sasa nini itatushinda? Ukiuliza Kamau, chairman wa AIPCA Soweto, we've been having that challenge ya shamba pia huko, but the county is supporting in court. We have given you the best lawyers. The county is taking the position of the church in that matter ambayo tuko kotini. Na pia kumekuwa na attempts ya kunyakua mashamba ya kanisa. I was talking to my MCA anaitwa Mwangi wa Iria kule Kayole. We have overcome all of those challenges because we are one with the church. Ile ningependa kusema Psalms 133:1. How good and pleasant it is when brothers live together in harmony. It is like precious oil running down the head, running down Aaron's beard, because of this unity that we have. May your unity be your marching anthem. May your unity be the song that you sing every day. And may you give an example to all the other churches, especially all of those that are younger than 100 years, by you staying united. I'm very happy because I know the president is passionate about hii kanisa yetu. Na mnajua ile safari mmetembea na rais kwa mambo ya umoja wa kanisa yetu. So sisi tuendelea kushirikiana na nyinyi. Tuko na mkutano na chairman Tuesday, tuendelee kuangalia mipango. The women of this church, they know I'm their son. I've been supporting akina Regina na chair lady na pia vijana. As I finish, I want to give a message to the youth. I don't know if Chege Kinuthia is here, the chairman. Chege yako hapa. For the young people of AIPCA, and you know we've walked a journey. Mkienda Njoro nilikuwa na nyinyi, the year before mkienda I think Njiri, I've been supporting. Your fathers here are heroes of the past of this church. 100 years. Today, if you listen to the sermon, a child has been born.
The youth are the architects of the future of this church. Muongeze nguvu kwa movement ya vijana kwa kanisa yetu ili siku moja tu celebrate miaka 200 ya kanisa yetu ya Independent. Asante sana, Mchege. Kwa hiyo mengi, be assured of our support and congratulations our presiding Archbishop. Tutazidi kusimama na nyinyi. Huyu rais wetu vile anawapenda, vile umeomba, nimeona ako na solution yenu. Ile kidogo mimi nafanya nitafanya, lakini rais, na saa ingine unajua Biblia inasema hakuna mtoto anaomba baba yake mkate apatiwe mawe, ama anaomba baba yake samaki apatiwe nyoka. Si tumwambia baba yetu wa kwanza ni rais wetu hapa, na si tumemuomba. Sasa labda umeomba mkate moja na ako na boflo 10, labda umeomba samaki moja na ako na zaidi kwenu. Mimi najua vile nimemuona, na leo amevaa ile white. Najua lazima ujue mdosi wako. Najua lazima ujue mdosi wako. Nikimuonanga amevaa hivyo, ndo hata mimi nenanga kuomba vitu yangu. He's in a very good mood. So stay close to him. Nimeona tuko na ndugu yetu Waziri Moses Kuria. Ningependa kumkaribisha aseme neno moja, kisha atamwalika Deputy President wa taifa la Kenya. Asanteni.